Hatimaye BABA_LEVO amewasili leo katika viunga vya Baraza la Sanaa BASATA ama Baraza la Taifa BASATA. Of course huwa tunachanganya walio wengi namna kuweza kuipa kirefu chake, lakini kwa kifupi ni kwamba leo BABA_LEVO ameweza kuwasili BASATA na ni kufuatia wito ambao ulikuwa umetolewa siku ya jana wa kuweza kumtaka yeye aweze kufika mahali pale, na yeye pia ameweza kutii amri na kuamua kujipeleka moja kwa moja mpaka mahali ambapo ofisi za BASATA zinapatikana. Nimeweza kutumia moja kati ya mitandao ya kijamii, especially account yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, kuweza kufuatilia, je, ni kweli BABA_LEVO kila ambacho alikuwa amekiahidi siku ya jana atakuwa amekitimiza? Lakini vipi kuhusiana na hali ambayo inaendelea kutoka kwa BABA_LEVO? Ni kweli atakuwa amefanya sawa na vile ambavyo wao walikuwa wanahitaji? Of course BABA_LEVO ameweza kufanya sawa na vile ambavyo alikuwa ametakiwa kuweza kufanya. Aliweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kutuambia kwamba ni lazima atafika eneo la tukio kwa sababu alikuwa anapaswa kuweza kuitikia wito ambao ulikuwa unamhitaji kuweza kufika eneo la BASATA. Sasa BABA_LEVO amefika pale mapema sana na ameweza kutua pale na gari ya Wasafi akiwa ni sehemu mojawapo ya watu ambao walikuwa wamefika pale, na hakuwa peke yake by the way, alikuwa ni yeye pamoja na timu nzima ya waandishi wa Wasafi, lakini pia na baadhi ya waandishi wengine ambao sio waandishi wa Wasafi, lakini ni sehemu ya waandishi ambao pia walikuwa wamefika pale mapema sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaongea na BABA_LEVO na kumsikiliza yeye atasema nini kutokana na kile ambacho kinaendelea, lakini pia mara baada ya kuweza kuzungumza nao ni kitu gani ambacho inabidi watu waanze kuki-expect kutoka kwa BABA_LEVO. Kuna baadhi ya masuala ambayo mwana HAS_BILLION BABA_LEVO ameweza kuulizwa ili aweze kuelezea ni kwa namna gani ambavyo yeye amezipokea taarifa za yeye kuitwa kwenda pale BASATA, na BABA_LEVO amejibu mambo mengi. Miongoni mwa vitu ambavyo amevijibu amesema, unajua BASATA ni sehemu ya walezi, ni sehemu ambayo karibia kila msanii ambaye anafanya kazi ya mziki basi huwa anafika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anasikiliza wakubwa wanasemaje. Na kama tunavyotambua pia BABA_LEVO amekuwa ni sehemu mojawapo ya wasanii ambao kwa sasa hivi tunaweza tukawaingiza kwenye listi ya wasanii ambao wamekaa muda mrefu kwenye tasnia ya mziki nchini Tanzania. Ni sehemu mojawapo ya wasanii ambao wameweza kukaa kwa kipindi kirefu sasa, akiwa ni kama mwanamuziki since day one mpaka leo bado anaendelea kuwa mwanamuziki ambaye anapambana kuhakikisha kwamba anafanya vizuri zaidi. Kuna vitu vingi ambavyo watu wengi tulikuwa tunajiuliza, lakini kwa wale ambao walikuwa wafahamu kabisa ni kwamba BABA_LEVO aliweza kuitwa na kufika leo mapema siku ya leo katika maeneo ya ofisi za BASATA. Moja kati ya vitu vizuri ambavyo mwana HAS_BILLION ni lazima nikufahamishe, yani siwezi kuviruhusu vikupite bila kufahamu, ni kwamba BABA_LEVO ameweza kufanya pia exclusive interview, na alipokuwa amefanya exclusive interview ameulizwa maswali mengi. Miongoni mwa maswali ambayo alikuwa ameulizwa ni kuhusiana na nini ambacho kimempeleka hasa hasa BASATA, na akafunguka akasema miongoni mwa sababu ambazo zimesababisha yeye ya kuweza kwenda mpaka maeneo ya ofisi za BASATA ni kwa sababu alikuwa ameitwa siku ya jana, na kama msanii ambaye anatii vile vitu ambavyo watu wanavisema, basi ikambidi aweze kufika eneo la tukio ili aweze kutimiza yale ambayo yalikuwa anatakiwa yeye kuweza kuyatimiza kama sehemu mojawapo ya wasanii. Na BASATA wamekuwa mstari wa mbele kukemea kidogo maovu pale ambapo yanakuwa yanaonekana kujitokeza, basi wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hayo maovu hayapewi nafasi. Na miongoni mwa vitu ambavyo wamekuwa wakipambania kuhakikisha kwamba haviwezi kujitokeza, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba karibia kila msanii ambaye ameingia kwenye tasnia ya mziki basi anafanya sawa na vile ambavyo wao wanahitaji kuweza kufanya. Lakini pia kama itoshi ni kwamba karibia kila msanii ambaye ameingia kwenye ulimwengu wa mziki basi anakuwa ni sehemu ya watu ambao wanafuatisha taratibu zote ambazo zimetolewa na baraza hilo ili kuhakikisha kwamba maisha mengine yanaendelea. Lakini pia mwanazibio ni kwamba kulingana na kile ambacho wameweza kukizungumzia kwa upande wao, waliweza kutoa ufafanuzi ya kwamba moja kati ya misingi ambayo inabidi msanii aifuatishe Ni kuhakikisha kwamba anatunza maadili yale ambayo hayana budi kuweza kuangaliwa. Lakini pia kama hatoshi, ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo inabidi karibia kila msanii inabidi avifuatishe ni kuhakikisha kwamba anatoa mziki wenye kuleta ujumbe mzito na ujumbe ambao utakuja kuwa na faida pia kwa watu ambao wanakuwa ni wasikilizaji wake. Labda nikusomee pia kuna barua ambayo pia BASATA wameweza kuitoa na ni moja kati ya barua ambayo imefuatia kile ambacho kinasambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ambacho ni sehemu mojawapo ya kuweza kukemea tabia za watu kuweza kuposti sehemu za siri. Unajua kuna video ambazo zimevuja na ni video ambazo zinahusiana na kile ambacho kilikuwa kinasemekana kwamba msanii nguli kutokea kwenye kiwanda cha mziki nchini Tanzania, namzungumzia Harmonize, ameweza kuvujishiwa video zake ambazo zinaonesha maeneo ama viungo vyake vya siri. Na kwa mjibu wa kile ambacho ameweza kukizungumza kwa upande wao, wakasema kwamba sio kitu ambacho inabidi kiwe kinapewa airtime na hakina budi pia kuweza kupingwa iwezekanavyo ili kuhakikisha kwamba maadili ya wasanii yanatekelezwa ipasavyo. BASATA waliweza kuiandika barua hii ambayo mimi nitakusomea kuanzia sehemu yenye ujumbe kamili. Taarifa kwa umma. Baraza la Sanaa la Taifa yani BASATA limesikitishwa sana na matukio na mienendo ya wasanii wa Tanzania katika mitandao ya kijamii kwa kushamiri vitendo vya matumizi ya lugha zisizo na staha, malumbano, lakini pia kukashifiana na hata usambazaji wa taarifa za video zenye mwelekeo wa kudhalilishana. Vitendo hivi ni kinyume na kanuni ya 25 ibara ya kwanza mpaka ya 8 ya kanuni za baraza, yani tangazo la serikali, tangazo namba 43 la mwaka 2018. Lakini pia waliweza kufafanulia na kusema kuwa baraza linatoa onyo na kukemea vikali mienendo na vitendo hivi na kuwataka wote wanaohusika kuachana mara moja na tabia hiyo. Baraza litachukua hatua kali kwa wasanii wowote wale ama kwa msanii yeyote yule atakayebainika kuendelea, na itaweza pia kuchukua hatua ambayo itakuwa imeweza kuichukua. Lakini pia vitendo hivi vinarudisha nyuma juhudi za serikali ya awamu ya sita zenye nia ya dhati kabisa ya kuleta maendeleo na kukuza uchumi wa wasanii, wadau wa sanaa na pato la taifa kwa ujumla. Huu ni ujumbe ambao Mwana HAS_BILLION ameweza kuandikwa kwenye ukurasa mama zaidi wa mtandao wa Instagram unaomilikiwa na Baraza la Sanaa la Taifa yani BASATA, na ulikuwa unaendeleza vitu vingi sana. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kusomea hapo kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wao walikuwa wameweza kutoa onyo kwa wote ambao watakuwa naenda kinyume na sheria hizo. Lakini pia walisisitiza na kusema kuwa baraza linaamini na kusisitiza kuwa sekta ya sanaa hususa ni tasnia ya filamu na muziki wa Tanzania tulipo sasa zinahitaji juhudi za wasanii wenyewe kwa kujituma zaidi na kuongeza ubunifu ili kufikia tuzo kubwa za kitaifa kuliko kudhani uvumi na kiki zenye kuchafua ndio njia kupata mafanikio katika sanaa. Of course nimekusomea vyote ambavyo vimeandikwa na ni moja kati ya barua ambazo zimeweza kutolewa na Baraza la Sanaa la Taifa yani BASATA ambao wameweza kuandika hivyo. Sasa BABA_LEVO amewasili na of course ni moja kati ya vitu ambavyo nilihitaji sana uweze kuvitambua. Ameongea mambo mengi na hayo ni baadhi ya mambo ambayo
Bado wana uwezo kuitolea maamuzi, ni kuongelea ni BASATA wenyewe kwa mpaka sasa hivi, kwa sababu mimi sijaambiwa chochote.
Mazungumzo yenu yalikuwa
So siwezi kuzungumzia mazungumzo ya kikao cha ndani nije niongee hapa, haiwezekani. So cha msingi na cha muhimu, BASATA wanao maafisa habari wao na kila kitu, wao ndio wana mamlaka, sababu mpaka sasa hivi bado wao ndio wana mamlaka ya kuongea kuhusiana na swala hili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.